Niliingia dini ya Kiislamu kwa sababu sikushinikizwa kuingia na mtu yoyote, lakini niliona kwa matendo zao zikanifurahisha, nikaingia dini ya Kiislamu. Shehe, niliona vile wanavaa, vile wanatembea, vile wana hofu ya Mwenyezi Mungu, vile wanaishi na watu, nikasema hii ndio dini ambayo mimi nafaa kuingia.
Matendo.
Leo hii nioneshe Muislamu mmoja ambaye ameshika dini, ambaye umefanya naye biashara akakurusha, nitakwambia hakuna, kwa sababu wako na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna kabisa.
Watoto ambao wamelelewa kwa dini, wameshika dini, ambao wako na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajistiri na wanaheshima. Na ndio maana leo hii nenda ukaangalia watoto wa kiasili ya Kisomali na ni wa Kenya, utapata mabikira.
Mabikira.
Leo hii nenda kaangalie watoto wa kiasili ya Kisomali, ya Kiarabu, ama wako na kiasili ama wako kwenye dini, wamechunga ndoa zao. So many divorce cases don't happen in the other side, on the other side.
On the other
They happen on the other side.
side.
Leo hii nchi hii tunapoongea na wewe ama dunia mzima, idadi ya watoto ambao wamezaliwa kwa zinaa ni upande mwingine. Kwa Waislamu ni wachache sana watoto wamezaliwa kwa zinaa.
Kwa Waislamu.
Juzi niliona nikaona koti inadhibitisha, inasema ya kwamba lazima watoto ambao wamezaliwa kwa zinaa wapewe nafasi. Hatuna shida nayo, lakini tunadhalilisha, tunajaribu kuapprove kitu yenye inaitwa zinaa.
Zina.
Niliona viongozi wa dini wamejitokeza na wakasema ya kwamba tuseme kuna ubaya, kuna kuteleza, lakini tusiishi kufuel ya kwamba tunafurahia watoto wa zinaa. Mimi niko na watoto wa zinaa kama bado niko pande ile nyingine. Ninajua shida ya kupata watoto nje ya ndoa na kuwa na watoto wa zinaa. Unapata pointi?
Nakupata shehe.
Ningekuwa na uwezo ya kujizaliwa tena mara ya pili, nikuwe na uwezo wa kubadilisha maisha yangu, kwanza nirudi kwa tumbo ya mama yangu, ningekwanza kusema kwamba ningekuwa Muislamu kuanzia utotoni.
Ungekuwa Muislamu kuanzia utotoni, eh?